Kutoka kaunti ya Kajiado ambapo mtu mmoja ameaga dunia katika ajali ya treni iliyotokea katika kaunti hiyo ya Kajiado. Watu wengine 46 wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kajiado. Treni hiyo ilikuwa inaelekea Kajiado mjini kutoka kule Magadi. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge sasa anatuarifu.
Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 3 asubuhi katika eneo la KMQ. Treni hiyo ilipoteza mwelekeo kutoka kwa reli na kuanguka. Kulingana na manusura, treni hiyo ilibingiria katika eneo hilo lenye mwinuko na kuanguka kando ya barabara yake.
Kuta gari imeanguka, imeroll, watu wameshindwa kutoka, nikabidi nikapasua dirisha, nikawafungulia wakakuja.
Wakazi wa eneo hilo wamelaumu hali mbovu ya daraja hilo lililojengwa kwa mbao. Pia inadaiwa kumekuwa na ongezeko la visa vya wizi wa vyuma vya reli.
Kwanza kabisa hii daraja ndio imesababisha hii ajali, kwa sababu daraja ni ya mambao, gari pia inabeba mizigo na inabeba abiria.
Sio mara ya kwanza. Hata mkiangalia upande hii iko bogi ilianguka tu ndani, na ukarabati ya hii daraja haijafanyiwa. Na wale wanahusika sijui kama ni kampuni ya Magadi Soda ama ni Kenya Railways, na sasa inaleta madhara.
Watu 46 walionusurika wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kajiado kwa matibabu zaidi.
Most of the patients by and large are stable with just soft tissue injury, but we have some, quite a number, around 10, that we are referring to Nairobi Hospital because they have multiple fractures and head injury.
Treni hiyo ambayo inasimamiwa na kampuni ya chumvi ya Tata Chemicals Magadi na husafirisha chumvi kutoka Magadi hadi Mombasa, hutumika na wakazi wa eneo hilo kama chombo cha usafiri kutokana na uhaba wa usafiri mbadala.
Gari ya mizigo inafaa kuwa ya mizigo, na gari ya kubeba abiria inafaa kuwa gari ya kubeba abiria.
Mwili wa mtu mmoja aliyefariki ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya Kajiado. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.